Kwamba jukumu la kamati ya waheshimiwa madiwani katika kushughulikia masuala ya kiutumishi ni jukumu ambalo lipo kwa mujibu wa kanuni, lakini pia hata maamuzi yake la baraza la madiwani kama kamati mara nyingi sana huwa wanafanya maamuzi kwa kupokea ushauri wa kamati ya uchunguzi ambayo huwa inakuwa imefanywa na wataalamu wetu akiwepo afisa utumishi. Kwa hiyo sisi kama madiwani hatuwezi tukafanya maamuzi nje ya ushauri ambao umeelekezwa pale, kwa sababu kamati ya uchunguzi ndio ambayo inakuwa imeingia kwa kina kabisa kufanya. Na niseme kwa maamuzi ambayo yametolewa leo, hakuna sisi tumejiridhisha kwamba kamati ya uchunguzi mapendekezo yake na ushauri wake wao hayajakwenda katika kumwonea mtumishi, bali yamekwenda kwa ajili ya pengine kufanya marekebisho, lakini kwa aliyefukuzwa kazi ni kwa lengo la kufanya halmashauri yetu ihakikishe kwamba inasimamia sheria, taratibu, kanuni na maadili ya watumishi, ili kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanafanya kazi kwa weledi, wanafanya kazi kwa mujibu wa taaluma, lakini wanafanya kazi ambayo inaleta uwakilishi sahihi wa Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo watakwenda kinyume, watachukuliwa, watafunguliwa mashtaka mengine, lakini vinginevyo kama watajirekebisha, basi kamati hii itasema barua hizo za onyo zitakuwa zimetosha kabisa kuwarekebisha watumishi hao.
Okay, kwa majina naitwa Emmanuel Paulo Mkeni, afisa utumishi wa Njombe DC. Kwa mtumishi ambaye amefukuzwa kazi Bwana Elisha Israeli Ngimbudzi, hatua mpaka inafikia hatua kufukuzwa kazi, kwanza kama mtumishi wa umma, cha kwanza lazima upewe onyo, la pili lazima upewe onyo kali, na ya tatu ndio unafuata kufukuzwa kazi. Mtumishi huyu kwa mara ya kwanza kabisa alishawahi kupewa onyo baada ya kuwa pia mtoro kazini akiwa kwenye kijiji cha Nyombo. Alitoroka kazini tena zaidi ya siku, alikuwa na utoro wa siku 4, akaitwa, tukamuita ofisini kama afisa utumishi, tukamueleza kwamba kwa nini, tukamwandikia barua ile akajieleza kwamba kwa nini hakuwepo kazini, akapewa onyo. Akaja tena kwa mara ya pili, akatoroka tena kwa mara ya pili, tukampeleka kwenye kamati ya maadili ikampa onyo kali. Ila kwa mwaka jana mtumishi huyu alitoroka tena ofisini akiwa kwenye kijiji cha Ikando, akaondoka ofisini zaidi ya mwezi mmoja. Tukamtafuta, tukafanya juhudi za kumtafuta mpaka nyumbani kwake, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo tukaikabidi kumwanzishia tu mashauri ya nidhamu, kwa sababu ukisoma sheria ya utumishi wa umma ya 2003 kifungu kile cha 57 kwamba ukiwa umetoroka kazini zaidi ya siku 5 wewe unapaswa kufukuzwa kazi. Kwa hiyo tukamwanzishia mashauri ya kinidhamu, tukapeleka ile barua kwenye nyumbani kwake ya kumtaka kujieleza kwamba kwa nini asichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kosa la utoro kazini. Baada ya pale hakujibu ile barua, wala wazazi wake hawakufanya taratibu zozote za kumtafuta mtumishi yule. Kwa hiyo kamati ya uchunguzi ilipoitwa na kuanza kuhoji, ikamtafuta pia mzazi wake na hatimaye akamtafuta yule mtumishi, akafika kwenye kamati ya uchunguzi, akahojiwa kwamba kwa nini hakuwepo ofisini. Akasema kwamba yeye alitoka ofisini, alienda nyumbani baada ya kuona kwamba kama kijiji hakimuelewi, hafanyi nayo kazi vizuri. Ila baadaye alipoelezwa kwamba kwani hujui taratibu za kuondoka ofisini, akasema nazielewa. Kwa nini hukuzifuata? Hakuwa na jibu kamili. Kwa hiyo ikabidi tu sheria ichukue hatua, ichukue mkondo wake.
Na wale wawili
Kwa wale watumishi wawili kwamba wana mashauri ya kinidhamu kwa makosa madogo madogo ya
au wawili na nafasi zao ni zipi, sehemu gani?
mmoja ni dereva yuko makao makuu ya halmashauri, na mmoja pia ni mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo kuna mashauri, kuna makosa ya kinidhamu madogo madogo ambayo waliyatenda, na ndio maana baraza limeidhinia kwamba wao wapewe tu barua ya onyo na kuwakumbusha.
Kwa majina yangu naitwa Innocent Zakaria Gwivaha, ni diwani wa kata ya Matembwe. Kwa kweli yale tuliyoazimia kupitia hawa watumishi watatu tumepitia, tumejiridhisha kupitia tuhuma zao walizokuwa wanatuhumiwa nazo, na huyu ambaye amepewa adhabu na kufukuzwa na aliyefukuzwa kazi, kwa kweli tumeona ni hoja ya msingi baada ya kamati kuona kwamba zile tuhuma alizokuwa anakabiliwa nazo ni za kweli.
Kwa maana hiyo hao wengine waliopewa onyo ni makosa ya kawaida ya kibinadamu ambayo wameyafanya kama alivyoeleza Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu. Tumeagiza kwa mkurugenzi, kwa maana hiyo aweze kubadili mtu ambaye ataweza kuendelea kufanya kazi katika kijiji kile. Ndio.
Kwa majina naitwa Getruda Venance Chungwa, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Njombe. Leo tulikuwa na kikao cha baraza, tunahitimisha baraza. Tumetangaza kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa ni mtendaji wa kijiji kwa kada yake amefukuzwa kazi, sio mtumishi tena wa halmashauri ya wilaya ya Njombe. Katika utendaji wa kazi kuna kanuni, taratibu na miongozo ambayo inatuongoza sisi kama viongozi. Lakini pia unapokiuka hizo sheria kuna adhabu huwa zinatolewa. Kuna adhabu ya onyo, karipio, lakini mwisho wa siku zikishindikana hizo zote inabidi sheria ifuate mkondo wake moja kwa moja. Kwa hiyo sioni kama kana kwamba baraza limekosea. Sisi kama baraza la madiwani tumelizia kwa sauti moja baada ya kamati ya uchunguzi ya wataalamu kubaini tuhuma hizo zote. Tumekubaliana na mapendekezo ya wataalamu kwamba kuanzia sasa asimamishwe kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za uongozi na sheria za ukubwa. Hatuwezi kusemea sana, lakini naamini kamati ya uchunguzi imechunguza na kuona amekiuka sheria za utumishi kwa kadiri alivyoambiwa yeye kama kiongozi.